Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hivyo, it has been a while. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Bwana kwa kutupa wakati mwingine wa kuungana mahala hapa na ili tupate nafasi ya kusifu, kuliabudu jina lake na tena nafasi ya kunenewa na Mungu, kwa sababu ameandaa neno lake na kwa hakika atatunenea kila mmoja wetu. Niko salama, nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda, amekuwa pamoja nami, nami nashukuru jina lake. Ubari huu unasema ya kwamba yeye ni Ebeneza na jina lake lizidi kutukuka. Siku ya leo, mada ambayo tuko nayo katika safari yetu ya kuendelea na kitabu cha Wakorintho, kama vile tumesoma leo, tumesoma katika sura ya 7, 2 Corinthians chapter 7, na tunakaribia kumalizia hilo kitabu, na ninajua ya kwamba tumekuwa na mafundisho mengi. Na siku ya leo nataka tuongelelee ama tuangazie kuhusu huzuni ya kimungu versus huzuni ya kidunia. Huzuni ya kimungu dhidi ya huzuni ya kidunia. Godly grief versus worldly grief. Wapendwa ndani ya Kristo, najua ya kwamba pamoja tunaweza kubali na kusema ya kwamba kuna wakati hufika katika maisha ya binadamu na tunajipata tukiwa na maumivu ya ndani kabisa, maumivu ambayo yanatokea kwa maisha yetu, na si maumivu ya jambo ambalo tena linaonekana, si maumivu ya jambo limetendeka, si maumivu ya jambo tulitendwa, ila wakati mwingine tunajifika tukiwa katika nyakati ama siku ambazo tuna maumivu ya mambo sisi wenyewe tulitenda, maumivu ya mambo yalitendeka, na mara mingi twajikuta tukiyahesabu, tukiyakumbuka, tulifanya lile, nikafanya hili, likatendeka hivi, hakukuwa kufanyike hivi, singependa kufika mahala hapo, lakini jambo lilitendeka katika maisha yako. Ningependa uwaze jambo fulani lilitendeka kwa maisha, na ni jambo ambalo lilileta uchungu. Sio mtu mwingine alitenda, ili wewe binafsi wewe ndiye ulitenda hilo jambo, na ghafla ukagundua ya kwamba lishatendeka, lishafanyika. Na swali ni, wakati tuko na haya mambo ama nyakati hizi tunakumbuka mambo ambayo tumefanya sisi wenyewe, na ni mambo ambayo yanatuletea uchungu kwa maisha. Wakati tuna hiyo huzuni, wakati tunahuzunika kwa haya mambo yametendeka, mambo ambayo tunaweza hesabu kama mazungumzo, jambo ulilosema, uhusiano ulioko, lakini ukaisha kwa njia ambayo hungefikiria, ukafanya jambo kwa uhusiano huo, jambo ambalo hata wewe mwenyewe hungependa, uongo uliousema wakati mmoja kwa maisha, kwa familia, kwa wenzetu, kazini, mambo kama haya. Labda wakati mmoja ulipata katika hasira na zikafanya ufanye jambo fulani ambalo mpaka siku ya leo unaishi kujuta. Labda kuna siku ulijipata ya kwamba kuna ahadi ulikuwa umepeana, ahadi ulikuwa umeweka, lakini siku moja uliivuja, na mpaka wa leo unaishi kuhuzunika kwa jambo lile, unaishi kujuta kwa jambo ambalo ulilifanya wewe mwenyewe. Labda kwa njia moja ama jingine, kuna siku ulijipata kuna mtu ambaye umejeruhi. Inaweza kuwa hukuchukua fimbo ukamgonga, lakini kuna jambo ulitenda ukajeruhi mtu, na ukahimizika ya kwamba ndani yako, kwa hakika lile jambo ambalo nimefanya, I have hurted that person and I need forgiveness. I am grieving of it because One day, one time, I know it well, I hurted so and so. Na labda hadi siku ya leo hujawahi pata nafasi ya kutubu, nafasi ya kutafuta huyo mtu na mjaribu kurejesha uhusiano ule na tena kusameheana. Haya ni mambo ambayo tunahisi nayo kwa siku mingi, na nina hakika ya kwamba kuna wengine wetu ambao tushawahi jipata in a certain night hatuwezi furahia usingizi kwa sababu haya mambo yanajirudia, haya mambo yanajihesabu, tunahuzunika kwa haya mambo. Ukiwa kazini tu unafanya kazi yako, lakini unajikuta umekumbuka jambo ulilolifanya, vita umeishi kupigana nayo ndani yako, vita ambayo si mtu mwingine alitenda, ila wewe binafsi ni wewe ulitenda. Bwana Yesu asifiwe. How many times have you found yourself grieving over things that you did yourself? Mambo mengine unajua ulitenda na kwa hakika ukatenda, and you remained standing shoulders high ukisema ya kwamba sio mimi tu nimetenda, kuna wengine walitenda, kuna wengine walifanya, kuna wengine waliongea, kuna mwingine najua ako na a similar case. But all of a sudden, years count, but you keep fighting with the grief. Hallelujah. Mengine ukatenda na ukajua ya kwamba kwa hakika nimekosea, singefanya hivi, na kwa sababu mimi ni Mkristiano, there is a need of seeking forgiveness, seeking repentance. Lakini kiburi tena kinaingia na unasema ya kwamba ikaye kuje katia, eh? Is there any big deal? But years comes, seasons comes, and you find yourself grieving, remembering na kukumbuka mambo kama haya ambayo yametendeka. Wapendwa katika Kristo, mara mingi wakati ambapo tunahuzunika na mambo kama haya, wakati umefika na tunajipata tunahuzunika sana, kuna jambo moja ama swali moja ambalo sisi kila mmoja hujiuliza. Wakati unahuzunika mambo ambayo unahesabu, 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 by the end of it all, swali moja tu ndilo huja, na hili swali linakuanga hili: nifanye nini kwa kile ambacho kilifanyika? What do I do with what happened? Yes, ninakubali nilifanya, niliongelesha mtu vibaya, nilitusi, nilijeruhi. Yes, there is something that I'm grieving on, grieving in weekly, months. Nimejaribu kuomba, nimejaribu kufanya hili, lakini bado hili jambo linajirudia. We always end up asking ourselves, what do we do with this thing? Na wakati tunajaribu kutafuta suluhisho la kujibu ni nini kitatendeka na hili jambo, tunajipata ya kwamba mara mingi some of the consequences ambazo zinatoka, unaweza pata ya kwamba kuna mtu anajua kuna jambo lilitendeka na amekuwa akihuzunika, na kwa sababu hajapata the confidence to confront whatever happened, kwa sababu bado ako kwa ile grieving season, tunapata watu wakijificha. Najua ya kwamba nilikujeruhi na kwa sababu sijawahi pata ama sijawahi fanya kile ambacho kinahitajika, tukipatana kujificha. And this is what happened in Genesis chapter 3, wakati Adam alifanya jambo ambalo halikumpendeza Mungu. Alihuzunika moyoni mwake. Mungu alipokuja akamuuliza Adam, where are you? And what was the response? Najua ya kwamba Mungu nimekukosea, na sasa ndio maana nimejua umefika nikajificha. Bwana Yesu asifiwe.
That's why I'm hiding, because I know, Lord, I have sinned. Lakini nikifikiria nikaonelea ya kwamba what Adam needed at that time was not to hide. Yes, he was grieving over sin. Na alijua ya kwamba Mungu atajileta yeye mwenyewe. Instead of hiding, he could have embraced the opportunity. Akimbie kwa Mungu amwambie Mungu, nimekosea, nina huzuni moyoni mwangu, jambo hili limetendeka, naomba msamaha. Haleluya. Lakini Adam aliambia Mungu ya kwamba siwezi toka mahala hapa kwa sababu nimekosea na tena niko uchi. Katika somo ambalo tumelisoma kwa kitabu cha Wakorintho 7 kutoka mstari wa 6 tukienda mpaka mstari wa 11. Kwa sasa natumaini ya kwamba kila mtu ameelewa ya kwamba Paulo akiandikia Wakorintho alikuwa anaandikia kanisa ambalo halikuwa kanisa rahisi kulichunga. Akiwa kiongozi, akiwa mhubiri wao, kanisa hili la Wakorintho halikuwa kanisa rahisi kuendeleza Injili, kanisa rahisi kuongoza na kufanya mambo ambayo yalitakikana. Lakini tumekuwa tukisema na tukirudia ya kwamba kanisa hili la Wakorintho, kulingana na culture ambayo ilikuwa kwa Wakorintho na vile mambo yalikuwa yanatendeka, kuna vipawa ambazo Mungu alipewa amewapa. Lilikuwa kanisa ambalo ni tajiri kwa sababu walikuwa na vipawa za kuongea na ndimi, vipawa za huduma, vipawa za Roho Mtakatifu. Watu walikuwa wamejazwa. Tena walikuwa ni kanisa ambao members wake walikuwa na maarifa. Walikuwa watu ambao wako na masomo, wanaelewa mambo, wako na uwezo wa kutatua mambo. Lilikuwa kanisa tena ambalo shughuli za kiroho zilikuwa zinatendeka vizuri sana. Lakini ingalikuwa walikuwa na haya mambo yote, tumeona Paulo akisema ya kwamba hata kama hili kanisa lilikuwa limebarikiwa, ndani yao hawakuwa wanakaa vile inastahili kukaa kama Mkristiano, kwa sababu walikuwa na mgawanyiko ndani yao. Kuna wengine ambao walikuwa so proud of themselves, wengine walikuwa wanajiona bora zaidi kuliko wengine. Walikuwa na migawanyiko mingi sana ndani yao. Na ndio maana Paulo katika barua zake akiandikia Wakorintho hawa, anawaandikia watu ambao wako na kiburi, watu ambao wako na usherati, watu ambao wako na mgawanyiko, watu ambao wanatumia zile kalama Mungu amewapa kwa njia ambayo si bora, watu ambao walikuwa na mivutano mpaka wanafika mahala pa kusema mimi ni wa huyu, mimi ni wa yule, mimi ni wa ile group. Na sasa tunaona kwa chapter 7 inaonekana ya kwamba Paulo already amewaandikia barua ya kuwaonya, amewaandikia barua ya kuambia ukweli wa maneno. Anawaambia ya kwamba ingalikuwa mko na vipawa, ingalikuwa mko hivi, bado kiroho kuna kasoro. Ili muweze kupata nafasi kitini cha enzi, ili huduma yenu, ushirika wenu umpendeze Mungu na muweze kubarikiwa na kuishi vizuri naye, ni lazima yale mambo ambayo yako ndani sana muweze kuyazingatia na kuyaweka sababa. Paulo anapata ujasiri wa kuandika barua na kuambia kile chote kilichokuwa kinatendeka kati yao. Na hapo ndipo tumeona sasa akiwaandikia, akiwaambia sasa nimekuja kushukuru kwa sababu niliwaandikia barua nikawaambia mambo yote mmekuwa mkiyafanya. Na jambo moja limenifurahisha ni hili. Barua zangu zimewapa huzuni, lakini hiyo huzuni ni huzuni ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliwaandikia barua, barua zikawahuzunisha, nikawatajia maneno, nikawatajia mienendo, nikawaambia kile ambacho kinahitajika. Hakuna kitu niliogopa kuwaambia. But here I come in chapter 7 as a happy man, kwa sababu mlihuzunika, lakini mwishowe mmebadilika. Sio kuhuzunika tu mmehuzunika, Maneno yangu yamewapea huzuni, lakini huzuni ambayo iko na matunda, huzuni ambayo imefanya sasa muwe wana wa Mungu, wana ambao ni wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Swali letu siku ya leo ni hili: wakati tumejipata kwa mambo ambayo yanatuhuzunisha, mambo tumetenda, mambo tumetendwa, mambo yanatendeka tukiona, yengine yanatendeka tukijua. Je, wakati tunasema tumehuzunika kwa yale tumeona, yale tumepata, yale tumesoma, yale tumesikia, sisi kama Wakristo, Mungu anatuuliza siku ya leo, huzuni yetu ni ya kiungu ama ni ile huzuni tu ya kidunia? Unajua huzuni ya kiungu kuna vile you have to take an action, lakini huzuni ya kidunia kuna vile unasemanga ya kwamba sio ya kwanza, nilisikia tena, nilisikia tena, sio mimi, wacha ipite. Haleluya. Hawa Wanakorintho waliposikia habari ambayo Paulo aliwaandikia, wakasoma zile talaka, zile barua vizuri, walikuwa na nafasi ya kusema ya kwamba wewe Paulo umekuja tu, you are just a missioner, na labda sasa uko safarini ya kuenenda. Maandiko inasema hata already alikuwa amewatumia Titus na ili yazidi kuendeleza hili kanisa. Wangehuzunika tu kidunia waseme ya kwamba sasa Paulo hayuko nasi, tuko na Titus, so hizi barua zake hazina maana yoyote. Lakini maandiko inatuambia verse 10 of chapter 7, walipopata zile barua wakahuzunika, na hiyo huzuni yao ikawa ni huzuni ya kiungu, ikawaelekeza kutafuta toba kwa Mwenyezi Mungu. Hallelujah. It leads them to repent to the Lord, na ikawasaidia to keep their house in order. On the same note, nikafikiria watu watatu ambao walijipata ina scenario ilileta huzuni maishani mwao. Mtu wa kwanza ni Daudi. In Psalms 51, ambalo ndilo sehemu letu la kwanza, tunaona Daudi akiwa mfalme, lakini anafika wakati wa kufanya usherati na bibi wa Uria. Anamtazama, anampenda, anamchukua kama mfalme. Anajihisi ya kwamba jambo ambalo amelifanya hakuna mtu amejua, hakuna mtu ametazamia, hakuna mtu ameelewa what has happened. Na anaanza maisha yake ya kawaida, anaendeleza maisha yake sawa tu, lakini wakati unafika, Mungu anamtuma Nathan kwa Daudi, anaambia Daudi, whatever you did remain to be seen. Either kuna yeyote aliona, either kuna yeyote alijua, either ulitumia kanuni gani kufanya whatever you did, the fact remains, in the eyes of the Lord, sin is called sin. Na Nathan akaambia Daudi, what is needed of you is only to seek repentance to the Lord. Nikaona Daudi sasa akianza kuhuzunika, akaanza kufanya mahesabu na huzuni. You want to say that I sinned to the Lord? And I want to assume that he knew. Akaanza kuhuzunika akiona the consequences that will follow him. Lakini jambo moja likanipendeza la Daudi ni ya kwamba in the process of grieving, in the process of whatever Nathan confronted him, in that grieving period, alifanya huzuni yake iwe huzuni ya kiungu. Ah, hallelujah. You know, as a worldly man, angegrieve na aseme ya kwamba by the end of the day I am the king. No one can question me. No one can judge me. Hakuna yeyote ambaye anaweza niuliza jambo. Angejipiga na aseme, ai, days are gone. Who was there? How do you know? Na aseme haya tu ni mambo ambayo yanatendeka na watu wa dunia. Lakini maandiko inasema Psalms 51, alihuzunika na akamtazamia Mungu.
Akaenda kwa Mungu kwa huzuni, akaambia Mungu, niumbie moyo safi. Create in me a clean heart, O God. Akaendelea akasema ya kwamba nirejeshe furaha ya wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. His grief leaded him to God. And for sure, David was forgiven. Nikaona ni jambo gani tunaweza jifunza na Daudi kwa mambo ambayo labda yametupea huzuni mpaka siku ya leo. Nikaonelea ya kwamba kuna mara mingi sana sisi hatutaki kuchukua dhambi ikiwa dhambi. Lakini ili tuweze kuhuzunika kwa njia ya kiungu na tuupate msamaha, kwa sababu msalaba bado umesimama ukiwa njia ya kusamehewa na njia ya kumkaribia Kristo. Kuna wakati unahitajika tusimame na tuseme ya kwamba surely the fact remain, nilikosea. Bwana Yesu asifiwe. Either nimejulikana, either nimekaa miaka ngapi, either nimekuwa nikifight battles za kuhuzunika miaka ngapi, the fact remains, kama iko makosa, kuna makosa. Hallelujah. But the good message is, the cleansing blood of Jesus Christ is always ready to make us clean. And that's why we normally sing and say, what can wash away my sins? What can wash away my stains? Na tunasema ya kwamba nothing but the blood of Jesus. Tena nikaonelea mtu anaitwa Peter in the book of Matthew. Peter ambaye alikuwa ni mfuasi wa Yesu Kristo. Katika safari yao na Kristo ilifika mahala Yesu akamwambia Peter, kwa hakika tumekuwa pamoja vizuri sana, umekuwa mwema, a good disciple, lakini wacha nikuambie, kuna siku itafika na hakika utanikana. Ai, Peter akaambia Yesu, akamwambia hapana, upon all other things what I cannot do, I cannot deny you. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kukukana. Yesu akamwambia kuna siku na hayo maneno hutatimiza. Lakini Peter akamwashua na akamwambia, I'm promising you Jesus, I will never deny you. But what the Bible says is that the time came, the clock closed, and Peter denied Jesus. Not only once, not twice, he did it 3 times. Bwana Yesu asifiwe. He did it 3 times. After realizing what has happened, tunaona ya kwamba alikimbia akarudi mahala wengine walikuwa. Akarudi na kilio kingi sana, akahuzunika sana. Amefanya jambo ambalo alikuwa amesema hatawahi fanya. Lakini the good thing remains, hata kwa kilio chake na kuhuzunika kwake, Mungu alimnenea tena na akamrejesha. Hallelujah. And that's why now we see him in the book of Acts, akiwa Petero ambaye amebadilishwa, huzuni imeisha kwa sababu alihuzunika na akatafuta njia ya msalaba. Mtu wa tatu ni Yuda, Judas. Judas alipompeana Yesu na akapewa chenye alipewa, ilifika mahala akaona mambo yameanza kubadilika, pesa ziko mfukoni, watu wameanza kulia, wengine hawaamini, na ikafika mahala akaanza kupatwa na hiyo grieving. Maandiko inasema katika I think Luke, the grieving led him kuchukua zile pesa alikuwa amelipwa akawarudishia wenyewe, akaenda akihuzunika. Mwishowe alifanya nini? Alijinyonga. Haleluya. Tuko pamoja? Mwishowe alieja tu akajinyonga, kwa sababu njia yake ya kuhuzunika, alihuzunika kwa njia ya dunia, alihuzunika kwa njia ya ulimwengu. Akaenda mahala akajiona hastahili, Hana tumaini tena, yeye ni kitu bure. Akasahau ya kwamba kuna Kristo aliyetolewa, na yeyote ambaye anamzingatia anamgeuzia mambo. Na Judas maisha yake ikaisha hivyo. Wapendwa katika Kristo, siku ya leo swali ni rahisi. Wakati kuna mambo yamekupea huzuni, wakati kuna matendo bado unajihisi ya kwamba bado ninatubu, bado nina testify, bado ninazidi kukaza mwendo, lakini kuna jambo fulani limeshikilia, kuna jambo fulani linanivuta. How do you grieve? I'm here to tell you, if you grieve God's way, surely you will live to rejoice. Because God is a God of second chance. He did it for David. He did it for Peter. Hata kwako anaweza kufanya. Hubiria mwingine umwambie hata kwako anaweza. Bwana Yesu asifiwe. If you do it the worldly way, you will lose hope. You will get into a point of despair and things will not work well. And because we are Christians, we are here to be reminded that the grace is still sufficient. Hallelujah. Neema bado inatosha. Tuzingatie hii neema. Tuwe Daudi ambao wanakubali. Ukihimizika ya kwamba there is somewhere I need a turn, accept it, acknowledge it, go to the Lord and point it to the Lord. Tell the Lord, this is where I need you to work it out. Stop hiding. The Lord is calling today and asking, in that season, that moment of grieving, where are you? Usiye andamu wa kusema ya kwamba nilifanya yule, nilitenda yule, ndio maana nimejificha, ndio maana nimedidimia kiroho, ndio maana nimerudi chini, ndio maana sikuji kanisani, ndio maana siwezi enda ushirika, kwa sababu something happened. The Lord is calling you back. Hallelujah. He is telling us that there is a way that we can grieve, and out of that way, things can change. And we can start again and say that surely the Lord has done it. I was trying to figure the picture of Paul akiambia kanisa la Wakorintho ya kwamba today I am not regretting of the letters I have written. I am here joyful kwa sababu mmebadilika. Naona kanisa ambalo linaona mbele, kanisa ambalo hata wao wenyewe wanahimizika. Transformation has happened. Hallelujah. Ebu think otherwise or think alternatively. Angeenda kuwaambia ya kwamba niliwaandikia barua hamukubadilika, nilifanya hivi hamukusikia, nikawafunza hivi hamukusikia njia. Tena awaambie the consequences ni this, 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 this. Kanisa lingehuzunika na wafike mahala labda pa kuregret believing in the gospel. Lakini Paulo aliwaambia ya kwamba I'm happy of this one thing. Your grieving was godly, and out of it repentance was found. Na ndina ma tokorwo nĩ mainire rwĩmbo rũrĩa rwatendereza, nĩ tũgũkũgoca, nĩ tũgũkũgoca kĩ? Jesu. Bwana Yesu asifiwe. May it be unto us. As much as we are serving the Lord, as much as we are seeking his face, we are in a world whereby we will live grieving. Every now and then we will keep grieving. But may we take it as much as we grieve, as much as we find ourselves in things that will bring grief, that we may grieve the godly way. Hallelujah. Ili hata mkakutane na baba yako Mungu mahala, atakwambia ya kwamba, my son, my daughter, I cannot regret the grieving season ambayo umekuwa. One thing I have loved is that that season has been your season of transformation, has been a season of change, a season of strength, a season of receiving, a season of discernment, a season of whatever it is, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.